Leo nimepata bahati kubwa sana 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 ambayo kama itatokea siku nitakuja kuandika kitabu, basi ni kitu ambacho nitakiweka kwenye kitabu changu. Mimi naitwa Nurdin Special Kabwanga, all the way kutoka Dodoma. Na kama unaniona leo tuko maeneo fulani hivi ambayo kama sebleni si sebleni, kama kwenye varanda si kwenye varanda, lakini hapa nilipo nipo nyumbani ambapo nimekaribishwa leo nyumbani kwa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Tanzania JKT, Meja Jenerali Charles Mbuge. Na amenialika leo baada ya kuona kwamba kuna umuhimu wa sisi kuweza kuwepo hapa na kuzungumza naye mambo mawili matatu kuhusu Jeshi la Kujenga Taifa kwa ujumla wake na kila kitu. Mheshimiwa, kwanza tukushukuru sana sana kwa kutualika. Hii ni asante kutoka Clouds Media kwa ujumla.
Ya karibuni. Hii ni tabia ya Jeshi la Kujenga Taifa ambayo limenilea na jeshi kwa ujumla, kwamba lazima niwe mkarimu, pia lazima nipende vyombo vyetu vya habari. Ina mchango mkubwa sana katika taifa letu.
Kwa ukaribisho huu ambao mtazamaji wangu umeuona, mimi niseme sasa nataka utafahamu vitu vingi sana leo kupitia mimi na kupitia screen yako ambayo unaiangalia hapa na kupitia Meja Jenerali ambaye niko naye hapa. Meja Jenerali Charles Mbuge, umekuwa mtu maarufu jeshini, naweza kusema hivyo kwa sisi ambao tuko nje. Umekuwa ni mtu maarufu jeshini. Tulianza kukuona kwenye vitu vingi sana, lakini kabla ya kwenda kwenye vitu ambavyo tumekusikia navyo, mimi ningependa kufahamu Meja Charles Mbuge, Meja Jenerali Charles Mbuge ni nani? Na sio tu nani, leo nikikutana naye bahati mbaya nimchukulie kuwa ni mtu wa aina gani?
Kwanza ningependa muondoe neno kwamba nimekuwa maarufu sana katika jeshi letu. Mtu mmoja hawezi kuwa maarufu, bali kuna vitu ambavyo vinakufanya kuwa maarufu au inajenga chombo. Wanaweza kujenga chombo ni maafisa, askari na vijana wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania pamoja na vijana wa JKT ambao wako ndani ya JKT. Kwa hiyo wote katika utendaji wote wa pamoja basi watasababisha au kufanya mimi nifahamike kwamba na kazi zipi ninazozifanya. Na ili uweze kufahamika lazima huduma ilingane na huduma unazozitoa. Huduma unazotoa wewe zitakufanya ufahamike kwa weledi wako, nidhamu yako na upendo wa taifa lako na sehemu unayofanyia kazi na wale wanaofanya kazi. Baada ya kufanya mambo yote basi wataona kwamba wewe ni unafahamika, si maarufu. Mimi kwa jina naitwa Meja Jenerali Charles Mang'ana Mbuge. Mimi mpaka hapa nilipofika nimepitia vyeo vyote kuanzia chuo cha private na nikaja chuo cha second lieutenant nyota moja mpaka nimefikia hapa cheo cha Meja Jenerali, sijawahi kuruka cheo hata kimoja. Kwa hiyo na uzoefu mkubwa sana ndani ya jeshi letu. Kwa hiyo pia na nimejifunza sana kutokana na wale watangulizi wangu, pia ninajifunza pia na kwa wale ambao nafanya nao kazi. Kwa kifupi maisha yangu ni ndani ya jeshi.
Na ikitokea sasa leo nimekutana na wewe kwa mara ya kwanza, nimekutana na wewe labda si katika mazingira kama haya, nikiwa mwananchi wa kawaida kabisa, nikuchukulie ni mtu aina gani?
Mimi ni mtu ambaye napenda watu. Mimi ni mtu ambaye napenda kwanza wale watu ambao wana matendo mazuri, ambao wanapenda taifa letu. Kwa hiyo mimi ni mtu wa kawaida, niko low profile popote ninapofanya kazi. Nimekuwa muda wote katika nafasi yangu au katika cheo changu. Kama mimi niko juu, nimepanda juu, ni Meja Jenerali, basi nijishushe nifike hapa katikati ili na wale wenye vyeo vidogo wajipandishe ili tuweze kulingana tufanye kazi kwa pamoja. Mimi ni mtu wa aina hiyo.
Mimi nilikujua sana kupitia mradi wa ukuta wa Mererani. Baadaye nikakusikia tena kwenye ujenzi wa nyumba za magereza Ukonga. Baadaye nikakusikia kwenye mji wa serikali, ujenzi wa mji wa serikali kwenye zile wizara. Baadaye nikakusikia kwenye ujenzi wa ikulu ya Dodoma pamoja na makazi yake mle ndani. Haya yote ulikuwa unayafanya kwa mafanikio, na sio kwamba yalikuwa hayafanyiki, lakini kwa mafanikio makubwa tumeanza kusikia chini yako. Ulikuwa unawezaje?
Kwanza kazi ambazo nilizozifanya mimi na kuonekana kwamba uwezo ninao na naweza kushirikisha wenzangu tufanye kazi kwa pamoja na kazi ikaonekana. Nimeanza nikiwa kikosi cha 832 Ruvu mkoa wa Pwani. Baada ya kuwa nimeteuliwa kwenda pale mwaka 2013 ndio nilianza kuonekana kwamba kwa viongozi kwamba nafanya kazi. Kwanza nilijenga mabweni 15 bila kupewa hela na serikali, kwa kushirikisha miradi ambayo tunayofanya sisi, Maafisa na askari na vijana wa JKT, ndio hapo ndio inaanza kuonekana kwamba nina uwezo. Kingine niweza kuinua swala la kilimo nikiwa Ruvu JKT. Nilikuta akaunti na kwenye shilingi milioni 6, lakini baada ya kulima bustani kushirikiana na wenzangu tulipata msimu uliofuata milioni 150. Baada hapo Mheshimiwa Makonda akawa anahitaji afisa ambaye anaweza kusimamia ujenzi wa ofisi za walimu mkoa wa Dar es Salaam. Alikwenda kumuona mkuu wa JKT enzi hizo alikuwa ni Meja Jenerali Isamuhyo. Kwa hiyo alisema nitakupa ofisa ambaye atakaye kusaidia kazi zako, ni ofisa mwadilifu, ofisa ambaye hachoki kufanya kazi ya aina yote atakayependa na wala hachagui kazi. Kwa hiyo nikateuliwa mimi kwenda kusimamia ujenzi wa ofisi za walimu mkoa wa Dar es Salaam. Baada hapo ikatokea ujenzi wa ukuta Mererani. Kazi ile ikafanyika na wenzangu wakawa wameanza kama wiki mbili. Baadaye Meja Jenerali Isamuhyo akaona kwamba ambaye anaweza kusukuma gurudumu hili mpaka hatimaye kumaliza kazi ambayo tumepewa na Mheshimiwa Rais. Enzi hizo alikuwa hayati Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye alikuwa rais wetu, kwa sasa hivi ni hayati. Basi nikaenda pale nikaanza ile kazi. Ile kazi ilikuwa jeshi tumepewa kujenga ukuta huo kwa miezi 6. Na ukuta ulikuwa na kilomita 24.5. Baada ya mimi kwenda kuangalia ukuta ule, ulikuwa bado na sehemu kubwa sana ya kujenga. Baada ya wenzangu kuanza kazi za viongozi walikuwa kuwepo kuanza kazi kwa muda wa wiki mbili, lakini nikapelekwa kumalizia. Baada ya kuonekana kazi zangu za nyuma nimefanya vizuri sana. Basi tumeanza na wenzangu kushirikiana, nikapanga mipango mizuri. Ujenzi ule ulimalizika kwa muda wa miezi 3. Na hatimaye Mheshimiwa Rais hayati Mzee Magufuli, Dr. Magufuli akaja kuuzindua. Hatimaye mpaka sasa hivi unaonyesha uchumi, unachangia uchumi wa Tanzania. Kingine ambacho najivunia sana, kwa nini Mheshimiwa Rais alitangaza kwamba natoa kwa jeshi lijenge ukuta na kujiamini. Unajua rais akishatamka jeshi kutanguliza mbele, jeshi ndio chombo cha mwisho katika nchi yote. Kwanza kulinda amani, pia na katika kuzalisha uchumi. Kwa hiyo jeshi sisi unazalisha uchumi by indirect. Kama sasa unaona tumeshajenga saizi ule ukuta wa Mererani unazalisha fedha. Na jeshi tuko kwenye kuzalisha indirect. Kwa hiyo ukitaja swala la uchumi ndani ya nchi yetu, huwezi kuacha kutaja jeshi la kujenga taifa lipo chini, ambalo lipo chini ya jeshi la Tanzania.
Naikumbuka kauli moja siku ile pale Mererani, bahati nzuri nilikuwepo. Nakumbuka Meja Jenerali Mbuge alitoa kauli moja kwamba tumejenga ukuta kwa jeuri ya jeshi. Hiyo kauli sitakaa nisahau kwa sababu iliinua vifijo vingi sana sana sana. Anyways, tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2019 ukatangazwa kuwa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT. Kwanza ulipokeaje?
Kwa kweli watu walipokea vizuri sana, kwa sababu nimekuwa ni mtu ambaye napenda kujifunza, mtu ambaye napenda kushirikiana na wenzangu, na kazi zangu za nyuma zote wanazifahamu. Kwa hiyo walijua kwamba JKT sasa inaenda inasonga mbele. Kwa sababu nimekaa muda mwingi sana JKT.
Okay. Sasa kwa sisi ambao tuko nje, tukisikia JKT tuitafsiri vipi? Picha kubwa ya JKT ni ipi?
Kwanza mfahamu kwamba JKT ni chombo chenu, kwa sababu kimekabidhiwa majukumu ya kulea vijana wa Kitanzania, pia na kutoa mafunzo kwa baadhi ya vijana au wafanyakazi wa taasisi mbalimbali. Hivi karibuni tumetoa mafunzo ya wenzetu wa watumishi wanaofanya kazi bungeni, kuja wameomba, tumetoa mafunzo ya JKT kwa uzalendo, namna gani ya kufanya kazi bila kuchoka. Kingine hata Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na yenyewe wameshaleta mara mbili wafanyakazi wao na kuweza kupata mafunzo ya JKT. Kingine hata hawa baadhi ya walimu wa shule za sekondari na shule za primary, kuna kipindi walikuwa wanaitwa na serikali kwa ajili kuwakomaza ili waweze kujenga umoja na kuwa uvumilivu kwenye kazi yote na kukaa kwenye mazingira ya aina yote. Kwa chombo cha JKT ni chombo cha Tanzania wote.
Kuna muda tukiwa mtaani huku tukipita watu, tukiona watoto wamepita wamevaa gwanda, tunashindwa kutofautisha JKT ni upi, JW ni upi. Yaani sisi tunapata shida sana, pengine hatujui kabisa kutofautisha. Labda leo kupitia platform hii unaweza ukatutofautishia utofauti wao ni upi?
Ya, nashukuru sana kwa swali zuri. Upande unaposema Jeshi la Wananchi wa Tanzania na JKT, kwanza utambue kwamba JKT ni wale vijana wanaokuja kujitolea au mujibu wa sheria, hao ndio vijana wa JKT. Lakini maafisa na askari wote waliopo JKT au wanaofanya kazi JKT ni sehemu ya jeshi, wamekwenda tu kwa ajili ya kutoa mafunzo ya vijana wa jeshi kujenga, vijana wa jeshi kujenga taifa na vijana wanaokuja kuhudhuria mafunzo hayo kama nilivyotamka sehemu mbili. Lakini mafunzo yote ya kijeshi, maafisa wa JKT, askari ambao wako ndani ya JKT, yote wanapata toka taratibu zote za jeshi linavyokuwa limepanga.
wako chini ya mkuu wa majeshi. Vijana ndio wanakuwa chini ya mkuu wa JKT.
Okay. Kwa mantiki hiyo, kwa maana vijana wajitolea kama wale waliotangazwa na jenerali kufutwa, wale walikuwa ni JKT kwa sababu walikuwa wanajitolea. Labda ile scenario inatoka chini ya mamlaka yako kama mkuu wa JKT. Unaweza ukaizungumza kidogo ilikuwaje?
Kwa kweli wale vijana wamefanya kazi nzuri. Kama maafisa na askari wengine wanafanya kazi nzuri ya vijana wengine au Watanzania wengine wanafanya kazi nzuri kwenye sehemu zao za kazi. Tumeanza nao kujenga ikulu mpya ya Chamwino ambayo inafanana kabisa na iliyopo Dar es Salaam, imejengwa na Wajerumani na Waingereza. Lakini wale vijana walikosea kitu kimoja, kuandamana. Baada ya Mheshimiwa Rais hayati kufariki Dr. John Pombe Joseph Magufuli, walidanganyana kwamba hawatapata ajira ile ahadi aliyoitoa. Wakasahau kwamba uongozi uko pale pale, anayeondoka ni binadamu, anayeondoka ni kiongozi aliyekuwepo kwa kipindi hicho wa awamu ya 5. Lakini awamu ya 6 imekuja na mwenendo ule ule wa kufuata yale mazuri ambayo yamefanywa na awamu ya 5. Kwa hiyo baada ya tukio la kuandamana, nilikwenda mimi mwenyewe kama kamanda au kama mkuu wao kuwasihi wasiandamane. Waliandamana vijana idadi 854. Baada ya pale nilichukua taratibu kwa sheria namba 19 ambayo nimepewa na Bunge ya kusitisha mafunzo yao. Mimi kwa mamlaka niliyopewa na uwezo kusitisha kijana yote wa JKT pale ambapo nitaona kwamba hana manufaa kwa jeshi la kujenga taifa na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tulisitisha na kufanya taratibu nzuri kuwasafisha kwenda walikotoka mikoani kwao, na mkoa ukachukua majukumu kuwapeleka walikotoka wilayani mpaka vijijini kwao.
Swali dogo la niongeza kabla sijaenda kwenye miradi ya JKT. Kuna maneno wa sisi ambao tunakaa mitaani huku, sisi kwa lugha yetu tunajiita wananzengo. Kuna maneno sasa, wao vijana wameshapata mafunzo, sasa wakirudi mtaani amani itakuwaje? Hilo unalizungumziaje?
Pana kwanza mafunzo ya kijeshi wanapewa mafunzo kidogo sana. Sana sana tunakuwa tumesimamia kwenye ujasiriamali. Kwa hiyo Watanzania naomba kuwatoa hofu, kwa sababu ukichukulia nitatoa mkoa mmoja tu wa Lindi. Lindi vijana waliokuwepo kwenye mgomo ule, kati ya vijana 854 ni vijana 24 tu wametokea Lindi. Sasa basi ukichukulia wale waliotokea mkoa wa Lindi, sio wote wako pale pale mkoani, wengine wako wilayani, wengine wako vijijini kwenye kata mbalimbali. Kwa hiyo na pale kwenye mkoa kuna RPC, mkuu wa polisi mkoa, kuna mkuu wa polisi wilaya na wakuu wa vituo. Kwa wote wale wanajua jinsi gani ya kuenda wale vijana. Pia tumeweka busy jeshi letu la polisi vijana majina yao kila sehemu waliko kwenda. Kwa hiyo wote tunashirikiana kutengeneza amani ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo watu wawe na amani tu, wale vijana hawana shida yote.
Meja Jenerali Mbuge, mimi naamini kwamba wewe ni mtu wa kuleta matokeo. Tangu umeingia JKT sasa, ulikuta wapi na sasa iko wapi, na malengo yako sasa unatamani kuipeleka wapi?
Unachosema ni sahihi kabisa. Kwanza nitaanza upande wa kilimo, au nitaanza kwanza baada ya kuteuliwa na Mheshimiwa Rais tarehe 10 mwezi wa 9 2019, niliangalia chombo cha JKT ambacho nacho kifahamu vizuri sana kwamba ni sekta ipi naweza kuanza nayo ikaleta maendeleo zaidi. Kuna sekta ya kilimo nikaona nianze nayo, kwa sababu kabla ya kuingia mimi kama mkuu wa JKT na kushirikiana pamoja na wenzangu, tulikuwa tunalima ekari chache sana. Tulikuwa tunalima ekari 3,000 JKT kwa ujumla na 600. Kwa baada ya kuingia mimi na kukaa na kuona kwamba sehemu ambayo inaweza kupiga hatua sana na kupunguzia serikali yetu ya awamu ya 5 kwa wakati huo, baadhi ya gharama ambazo serikali yetu inatumia fedha nyingi sana kuwalisha vijana ambao wanajiunga na JKT. Kakaa na wenzangu nikaangalia ardhi tunayo, vijana tunao ambao ni wachapakazi, na maofisa tunao wataalamu, na baadhi ya vijana wanakuwa na wataalamu wametoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo sasa tuanze sehemu ya kilimo. Baada ya kuingia tukaanza na kilimo cha dharura. Ambapo tulilima kilimo cha dharura, tulianza na kuona vikosi viwili vilime kilimo cha dharura. Tulianza na sehemu ya Mirundikwa, kikosi cha 847 kwa kulima ekari 2200. Ekari 2200 tulikuwa tumepanga mikakati, lakini tukaanza rasmi kulima pale ekari 1200. Ekari 1000 za mahindi na ekari 200 za maharage. Tukaenda upande wa Chita, Ifakara, mkoa wa Morogoro, tukalima ekari 1000 za mpunga. Sasa ukijumlisha katika kilimo cha mkakati kwa kipindi hicho tumeanza na ekari 2200, lakini Vikosi vyetu vya JKT vyote kwa kipindi hicho ambacho tumeanza kilimo cha dharura tulilima ekari 8,570, 8,570. Kwa hiyo ni kwamba tumetoka kutoka kwenye ekari 3,000 mpaka tumefikia ekari 8,000 na tunaelekea kulima ekari 28,000 ifikapo mwaka 24 na 25 ili tuweze kujitosheleza kujilisha kabisa. Na ili kufanya kilimo kiwe sahihi kabisa, tumeungana na baadhi ya Watanzania wetu ambao wana utaalamu upande wa TAL, upande hata SUA na tumeungana nao kutupatia wataalamu wao. Kingine na upande wa umwagiliaji tumechukua wataalamu wao. Kwa tumeanzisha shamba, tumeanzisha kilimo cha umwagiliaji, skimu ya umwagiliaji upande wa Chita ambacho kikosi chetu cha 837 kinalima mazao ya mpunga. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ili kwenda zaidi, safari hii tumelima ekari 2,500 kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Kwa tutakuwa tunalima kwa mwaka mara mbili. Uone jinsi gani tumetoka ekari 1,000 mpaka 2,500. Wakati hatujaanzisha skimu ya umwagiliaji tulikuwa tunalima ekari 400 mpaka 500. Sasa uone jinsi gani tumepiga hatua. Kingine pale tunaelekea kulima ekari 12,000 kulingana na mipango tuliyonayo na kuandaa sehemu na skimu za umwagiliaji. Kwa utajikuta mpaka itakapofika mwaka 2024 na 25 tutakuwa tumelima JKT kwa jumla ekari 28,000 ambayo tutaweza kulisha vijana wetu. Na sio kwamba ni hivyo vikosi vya kimkakati vile. Sasa hivi tuna vikosi 6 vya kimkakati. Baada ya kutoka vikosi viwili tumeingia vikosi 6. Kwa hiyo sio kwamba vikosi vyote hatutavigusa kwenye kilimo cha kimkakati. Na vijana pia vinalima mahindi, maharage, alizeti kwa ajili ya vitu vyote vitoke ndani ya JKT tuwalishe vijana wetu.
Kwa kweli ni mafanikio, na ni mafanikio ambayo kwa muda mfupi si rahisi kuyafikia, lakini naona kabisa tunakuelekea ni kuzuri zaidi. Waziri Mkuu aliwahi kutangaza mazao 7 ya kimkakati, na kati ya mazao kuna korosho, kuna kahawa, kuna katani, kuna pamba na mengineo. Nimeona JKT imeingia kwenye korosho kwa kuzalisha miche kule Singida, nimeona kahawa kule Mbeya, lakini pia nimeona mmeingia kwenye katani Tanga. Kwanza, kipi kiliwasukuma kuingia kwenye mazao ya kimkakati? Lakini pia plani yenu sasa kwenye mazao ya kimkakati ni ipi?
Kwanza ufahamu jeshi kama jeshi pia linapokea na maelekezo baina kutoka serikalini. Anapotamka waziri mkuu tunaingia kulima mazao ya kimkakati, lazima na sisi tujue hapo ni maelekezo ametupatia, sio lazima tuletewe maandishi. Kwa ndio mimi naweza tukakaa kikao kama ilivyo taasisi zingine, vikao vya kiutendaji vipo, tukaona sasa sisi kuunga serikali yetu ili tuweze kusogeza taifa letu mbele. Ndio tukaanza kulima, tumepanga kulima zao la mkonge Tanga, tumepanga kulima zao la kahawa upande wa Mbeya, tumepanga kulima michikichi ambayo tumesha kulima tayari, tumeshaanza kulima na kwa ajili ya mafuta ya kula, pia na mazao mengine ya kimkakati. Na tunayo zaidi ya hayo mazao niliyotaja.
Okay. Kwa nafasi yako ya mkuu wa JKT Tanzania, unakuwa moja kwa moja ni mtendaji mkuu wa shirika la Suma JKT. Kwa tafsiri pana, Suma JKT inafanya kazi zipi? Tuanzie hapo.
Unapozungumza Suma JKT ina kazi mbili. Kwanza, kazi za kwanza ni kufanya kazi kwa faida. Kazi ya pili ni kufanya kazi za huduma. Nimeona tumejenga, Suma amejenga au tumejenga jengo la tume ya uchaguzi hapa Dodoma. Rais wetu amechukulia pale fomu za uchaguzi na viongozi wengine. Hiyo ni kazi za huduma. Pia kazi ya huduma tumejenga ukuta wa Chamwino Ikulu, Ikulu yetu ambayo iko Dodoma Chamwino hapa. Hiyo ni kazi ya huduma. Pia sasa hivi tunajenga Ikulu yetu ambayo imefikia hatua nzuri, ambayo tunatarajia kumalizika kwa muda si muda mrefu, muda fupi, kwa sababu kazi za huduma. Sasa kazi za faida zile ambazo taasisi mbalimbali za serikali zinakuwa na kazi ya kujenga ofisi labda za mkuu wa mkoa au za wizara, basi wanatupatia, tunapeleka BOQ kiushindani, na tunaposhinda basi tunapewa kazi. Hizo ndizo kazi ambazo za kuzifanya. Pamoja na kazi za ujenzi hizo, pia Suma ina viwanda. Ukiangalia chupa kama hii hapa ambayo tunakunywa maji, ni maji ambayo yanazalishwa na JKT, maji yanaitwa Uhuru Peak. Kwa vyote hivyo tunavyo, tunafanya biashara. Kingine ili tuzalishe ni lazima tutoe pia gawio la serikali. Tumeanza kutoa gawio la serikali mwanzoni na mwaka 2017 18 tumetoa gawio la serikali Milioni 700. Tukapanda tukaja tukatoa bilioni 1 na 25,000. Na mwaka uliopita tumetoa zaidi ya bilioni 1 na milioni 200. Kwa hiyo ni jinsi gani tunavyochangia serikali yetu kwa kufanya miradi na kupata faida.
Ameniwahi kidogo kwenye swala la maji. Labda nikwambie tu maji ambayo nimekunywa leo ni kutoka kwa hisani ya JKT Tanzania. Kwa hiyo hata wewe ukiwa huko mtaani unaweza ukachukua maji yako tu ya Uhuru alafu ukaona JKT wanafanya vitu gani. Kauli mbiu ya nchi yetu sasa hivi ni Tanzania ya viwanda. Umenionyesha kiwanda kimoja tu hiki cha maji cha Uhuru. Labda jumla sasa SUMA ina viwanda vingapi na vipi vipo kwenye progress ya kujengwa au kumalizika?
Kwanza ambacho kipo cha kujengwa na kumalizika, in fact sio kujengwa na kumalizika, tumesha jenga jengo, tumeweka mashine, ni hiki kiwanda cha sola, taa za mwanga wa jua ambacho ni kiwanda cha sola. Tumeshirikiana na wenzetu wa China, tumeshasimika nani mashine kwa ajili ya kutengeneza taa za sola. Kiwanda hicho ni kikubwa baada ya kuanza uzalishaji zaidi ya kiwanda chochote katika Afrika Mashariki na Kati, na kitakuwa na bei za chini kwa sababu wafanyakazi wengine kama wanajeshi, wataalamu watakuwa wanalipwa na serikali. Kwa hiyo haina haja sisi kama SUMA kuweka bei za juu, tutakuwa tunauza bei za chini sana bidhaa zetu hizo. Tatizo kubwa ambalo limesababisha tusianze kiwanda kufanya kazi ni ugonjwa wa corona ambao ulikuwa umeataki wenzetu wa China kwa kiasi kikubwa sana, ambapo wataalamu wanatakiwa waje kufunga kiwanda. Lakini sasa tumeshawasiliana nao, watatupatia wataalamu ambao wako Algeria. Tayari tumeshawasiliana nao kwa ajili waje waseti mitambo na kiwanda kianze kufanya kazi. Kingine ni kiwanda cha viatu. Sisi kama jeshi tunatumia buti. Ukichukulia tuna shirika letu la Suma Gadi na wenyewe wanatumia buti. Ukichukulia vijana ambao wanajiunga JKT wanatumia buti. Kwa hiyo tuna soko kubwa sana tofauti na kutoka nje ya JKT kutafuta masoko. Kwa kiwanda chetu hicho nacho tumeshanunua mashine na jengo lipo. Pia nacho tumekwamisha nao wataalamu kutoka China kwa ajili ya kuja kutufungia mitambo, lakini tumeshawasiliana nao, kwa hiyo nacho kitafungwa mitambo na kuanza uzalishaji. Kwa itakuwa pia tumeongeza pia pato la JKT upande wa SUMA, pia tutakuwa tumeongeza utoaji wa gawio ndani ya serikali yetu. Kwa hivi ni viwanda ambavyo nimevitaja. Pia tuna ushonaji wa nguo, japokuwa bado hatujaanza kuzalisha material ya vitambaa vya ushonaji. Tunanunua vitambaa na kushona nguo, hapo utakuta mavazi yetu tunayovaa hapa, hata niliyovaa mimi hapa sasa hivi tumeshona ndani ya JKT.
Mimi nakumbuka sana wakati uko Ruvu pale na Ruvu Shooting. Vipi kwenye michezo sasa hivi bado uko vizuri? Plani yako ya timu za JKT ikoje?
Kwa kweli kwenye michezo niko vizuri kwa sababu nimeshaanza kuwa, nilishawahi kuwa hata kiongozi ndani ya TFF, wananifahamu vizuri sana.
Hii ni surprise. Kwa kweli mimi sikuwahi kujua kama Meja Jenerali Mbuge alishawahi kuwa kiongozi wa TFF. Ilikuwa ni nafasi gani na ulikuwa unafanya nini?
Mimi nilikuwa ni mjumbe upande wa ile bodi ya TFF ile ya umoja wa vilabu, nilikuwa mjumbe. Baada ya kuwa nimezidiwa na hizi kazi za serikali, basi niliandika barua ya kujiuzuru, lakini TFF jina langu lipo. Na nimekuwa pia nikilea hata timu za vijana, wanakuja kukaa kambini kwetu Ruvu, tunawalea timu ya wanawake. Kwa hiyo mimi ni mdau mkubwa sana. Sasa basi katika kujipanga si JKT upande wa soka, kwanza tuna timu mbili, timu ya wanawake mpira wa miguu, timu ya wanaume timu ya mpira wa miguu. Lakini tofauti na hizo timu mbili, pia tuna timu ya mieleka, tuna timu mbalimbali ambazo zipo, netball ipo, volleyball ipo, kwa tunafanya vizuri sana. Na ukizingatia hata jeshi letu nalo pia huwa tunakuwa na ile mashindano ya kushindana. Kwa hiyo tumejipanga. Hayati Dr. John Pombe Magufuli ambaye alikuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5 alitamka kwamba siku moja atakuja kulitoa jeshi, kutoa maelekezo jeshi lipige mpira usiku na mchana ili tuweze kuchukua kila bingwa ya nchi hii na kuweza kuwakilisha nchi yetu nje ya nchi na kuleta ushindi. Tusiwe wasindikizaji. Sasa basi sisi tumejipanga katika msimu unaokuja katika ligi kuu. Tutatafuta vijana nchi nzima, tutatafuta makocha nchi nzima, watuchagulie vijana wa Kitanzania, tuwaweke wao wanapiga ni mpira tu. Hatimaye ndoto za rais wa awamu ya 5 hayati Dr. John Pombe Magufuli ziweze kutimia na taifa letu lipate wachezaji wazuri na tuwe na timu ya taifa nzuri.
Kwa sisi taasisi binafsi, Unaweza mfanyakazi ukafanya vizuri, alafu akaja tu mkurugenzi siku akasema, Kabwanga umefanya vizuri, kuna hii zawadi kidogo nimekuletea ufanye. Nikiangalia kwa mfano timu za majeshi zinafanya vizuri, kuna wachezaji wanafanya vizuri, lakini nirudi nyuma kidogo kabla ya sasa hivi, wakati uko Ruvu, kuna mtu anaitwa Masau Bwire, unamfahamu?
Masau Bwire namfahamu sana. Yule ni mkereketwa namba 1 wenye upande wa Ruvu, upande wa Ruvu Shooting. Anaipenda sana. Vilabu vingi vimemrubuni Yanga kwamba alikuwa msemaji, lakini bado yuko pale pale na ana muda mrefu sana.
Ulishawahi kukutana na Masau Bwire na ulivyokutana mlizungumza kitu gani?
Kwa kweli Masau Bwire ni mtu mwenye ambaye anapenda sana michezo na anapenda timu ambayo anakuwa msemaji wake basi fanye vizuri sana. Muda wote tulikuwa tukizungumza masuala ya ufadhili ili timu yetu iweze kufanya vizuri. Tatizo sana la mchezo wa mpira wa miguu ni wafadhili. Kwa walikuwa wanazungumza pamoja na jeshi kutoa huduma upande wa michezo, lakini fedha zile lazima pia zichangiwe na wafadhili kama anapochangia sasa hivi. Ndio maana utakuta timu za jeshi mara nyingi haziumbi, lakini kama wafadhili wataendelea kuchangia timu zetu sasa za jeshi au ligi za Tanzania kwa ujumla, soka la nchi litapigwa, mpira utapigwa vizuri sana. Kwa Masau Bwire alikuwa akisisitiza sana hicho, tafuta wafadhili. Tulikuwa tumepata wafadhili toka ndani ya Vodacom, tulikuwa tumepata wanasaidia timu zetu.
Sasa nirudi kwa awamu ya sita. Awamu ya tano ilimalizika, sasa tupo kwenye awamu ya sita chini ya mama. Wewe kama mkuu wa JKT Tanzania, una kipi cha kumwambia Mama Samia?
Kwa kweli napenda kumwambia rais wetu Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ni amiri jeshi mkuu, ategemee mafanikio makubwa sana ndani ya jeshi lake. Ategemee malezi mazuri sana ya kulea vijana wa Kitanzania ambao wanajiunga na jeshi la kujenga taifa. Kingine ategemee sana na gawio atalipata la toka jeshi la kujenga taifa. Kingine yote maelekezo anayotoa yote yale, basi sisi tunapokea na kuyafanyia kazi na matokeo yake yatakuwa mazuri. Hata sasa hivi kwenye speech yake aliyotoa wakati akiwa bungeni tumeshapokea na hotuba yake tumeifanyia kazi.
Mara nyingi umekuwa ukisimama kwenye sehemu ukipewa nafasi kuongea, kuna kauli moja huwaga unaitoaga, maneno si kazi, kazi ni vitendo. Ilitoka wapi na tafsiri yake kubwa ni ipi?
Kwa kweli neno la maneno si kazi, kazi ni vitendo limetoka eneo la Mererani. Wakati tunajenga Mererani, kulikuwa na kazi ngumu sana. Kuna miamba ambayo tulitumia baruti kupasua. Kuna unakuta mtu labda amechoka, watu wengine wanafanya kazi, ndio unawaambia kwamba bana, sasa wewe unapokaa umekaa hapa unaongea, unashawishi wenzako waongee. Kwa hiyo maneno si kazi, kazi ni vitendo. Wote hapa tumekuja asubuhi na tunaenda kufanya kazi. Kwa hiyo watu wote tufanye kazi. Kwa hiyo watu wote ile kauli mbiu waliidaka, hamna ambaye alikuwa anafanya kazi kwa kutegemea mwenzake. Hata uchovu uliwaisha, walikuwa wachoki kwa sababu walikuwa hata wakai na kuzungumza kwenye kazi. Mtu akizungumza, anazungumza na kazi anayoifanya. Kama ni tofali anasomba, anasomba tofali kimya kimya mpaka ule muda wa kumaliza saa za kazi. Na Mererani tulikuwa tunamaliza kazi mpaka saa 12 jioni.
Na unaendelea nayo mpaka sasa hivi hiyo kauli mbiu.
Mpaka leo ipo na ina manufaa sana. Hata kwenye vikao vyangu vya kiutendaji huwa watu waongee maneno mengi. Toa pointi zako zinaonyesha kwamba tutaenda kwenye majukumu mengine.
Hivi Major General, mnashirikianaje na vyombo vingine vya ulinzi na usalama?
Kwa kweli tunashirikiana vizuri sana. Jeshi la polisi letu tunashirikiana nao, hasa pale tunapoona kuna baadhi ambao tunaweza kushirikiana nao, kwa mfano kama wakihitaji msaada. Kingine wale vijana wanaojiunga na JKT, jeshi la polisi linapokuwa na hitajio la ajira na kuja kuchukua JKT, tunakuwa tumewalelea vizuri na wafanya kazi vizuri. Kingine hata uhamiaji tunashirikiana nao vizuri. Uhamiaji tunashirikiana nao vizuri, tunaposema vizuri kwa sababu kuna baadhi ya vijana wanaleta ili wapate mafunzo ya JKT ya ili waweze kuwa wazalendo na waweze kuhudumia mipakani na sehemu zingine za kazi. Kwa hiyo tunashirikiana nao. Hata upande wa fire, pia fire wenyewe wanatupatiaga na ni mafunzo, tunatoa vijana wetu wanaenda kujifunza upande wa zimamoto. Moto hauchagui ni ofisi ya wizara gani au wapi, haichagui kwamba ni jeshi au ni wizara ya kilimo au wapi. Moto unaweza kutokea wakati wote. Kwa hiyo tunashukuru sana watu wa fire, huwa tunapeleka vijana wetu wapate mafunzo.
Mafunzo ya JKT kwa vijana wanaomaliza kidato cha sita yanaendelea? Maana kuna muda ni mwaka jana nafikiri wale vijana walikuwa wamesha apply wakarudisha. Yanaendelea mwaka huu?
Pana mafunzo ya mujibu wa sheria yanaendelea kama kawaida. Mafunzo ambayo tulisimamisha ili tuweze kupanga mikakati mizuri.
Kuangalia jinsi gani watu watakaa vizuri, vijana wataendeleza vipi ili wawe faida kwa taifa wanapopitia mafunzo ya JKT. Ilikuwa ni vijana wa kujitolea ambao walikuja, tukaona bado kuna hatujamalizia mipango mingine tukawarudisha, na ndio ambao sasa hivi tena tumewaita waje kuanza mafunzo kuanzia mwezi wa 5 mwaka huu, ambao atakayechukua ni vijana wa darasa la 7 na vijana wa form 4 kwenye division 3 na division 4 peke yao.
Wanasiasa wanakuwaga na neno moja kwamba mwisho na mwisho kabisa. Sasa mimi sitaki kuweka mwisho kabisa, ili nauliza sasa hivi ndo la mwisho kabisa. And of course sio swali sana, ni kumuomba Major General Charles Mbuge awaambie Watanzania ambao wanalitazama Jeshi la Kujenga Taifa Tanzania, awaambie kitu chochote ambacho wataweza kuwa na mtazamo chanya na jeshi lao.
Mimi ningependa Watanzania wenzangu wafahamu kwamba sisi kama jeshi hatukuzaliwa jeshini. Tumetoka kwenye familia za wakulima, wafanyabiashara na wafanyakazi. Kwa hiyo sisi tumetoka huko kwaliko, na kodi zao wanazozalisha ndio tunalipwa sisi. Kwa hiyo hili jeshi ni la kwao, wasiliogope. Hili jeshi ni la kwao, kwa hiyo waendelee kufichua maadui ambao wanatoka nje nje ya mipaka yetu na kuwa na vitendo viovu ili tuweze kuwa na amani. Napenda Watanzania tupende jeshi letu. Jeshi nalo ni moja ya wazalishaji by indirect.
Basi mimi kwa kumalizia niseme maneno si kazi, kazi ni vitendo. Mimi ni Nurdin Special Kabwanga. Tunamshukuru sana Major General Charles Mbuge kwa kutualika leo hapa. Tumepiga story nyingi, sina haja ya kuongezea hata pointi moja kwa kile ambacho amekizungumza Kitanzania, na kwa adabu ya Kitanzania, mkubwa akiongea amemaliza. Endelea kuwa kwenye screen yako na endelea kufuatilia vipindi vinavyofuata kupitia Clouds TV.